Mtazamaji, karibu tena kwenye Kivumbi 2017 awamu hii ya saa 12 ukipenda tenashara jioni, na nimekuhusisha katika mitandao ya kijamii kwenye Twitter. Je, unahisi ama unaamini taarifa za vitengo vya usalama nchini kwamba havijatumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji wa baada ya uchaguzi? Je, unahisi kwamba vitengo vya usalama vinasema ya ukweli kwamba havijahusisha nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji? Sema nasi at KTN News, at Lofty Matambo, hashtagi ni Kivumbi 2017. Nisome mbili tatu alafu turudi kwa wachanganuzi wangu. Diki Brazova anasema we will not be enjoying peace as it is right now, kama haingekuwa polisi kuweka guu lao mbele katika kulinda kila kitu. Kwa hivyo anasema polisi wamefanya kazi nzuri. Huyu Chelule Kaprokes anasema nikiwa Nakuru County ninakubaliana na idara za polisi kabisa kwa sababu hawa wahuni wanashambulia polisi. Maoni yake huyu, anakubali kwamba kuna wahuni wanashambulia polisi. Santa sana. Mbili za mwisho kutoka Kitui ni web designer anasema gavana mteule Charity Ngilu. Aha, ananipasha huyu kwamba kuna mkutano kule. Haya, ya kwake, wacha nisome ya mwisho basi kwa ajili hiyo ni kama kura iliyoharibika. Meya wa Kitengela anasema si kama Wakenya twageuka kazi ya idara ya ulinzi na polisi, hawana makosa, hatufai kuigeuka bali tuiunge mkono. Asante sana Meya wa Kitengela kwa msimamo wako, na nitaweza kuwatambulisha tena wachanganuzi wangu Ismail Nyaribo, karibu nami kabisa, mkono wa kuume hapa ni mchanganuzi na vile vile wakili, alafu mwisho kabisa kule ni Sebo Churchill ambaye ni wa kutoka shirika ama muungano huu wa mchakato wa Kura Yangu Sauti Yangu, mshirikishi. Karibuni sana. Asante.
Asante sana.
Nyaribo, karibu tena.
Asante ndugu.
Naam, tulikuwa katika hali ya kuchanganua sheria inasemaje, na Churchill alikuwa amegusia na kupasha wewe Nyaribo, maana ndio umeingia sasa, kwamba kila mtu ana haki, anayepinga na anayeunga mkono, lakini tulikuwa tunasema mipaka iko wapi, wewe kama wakili, ya hawa wanasiasa kuwahusisha wafuasi wao haswa wale wanaoshindwa?
Asante. Kwanza kabisa nimeshukuru kwa hii nafasi. Nilisikia mwenzangu tayari amekwisha nena akieleza ya kwamba kila mtu ambaye alichangia kura hii ana haki kusherehekea kwa njia yoyote ile. Na nilimsikiliza Minister wa Interior Internal Security amesema tuko na huru kufanya maandamano iwapo tu tuwaeleze ya kwamba kesho tunakwenda kufanya maandamano. Kwa nini? Ndio wale binadamu si wote si sawa. Kuna wale watu ambaye wanaweza ingia kwa kile kikundi jumla tu lakini wao wanataka labda kuingia pale kwa nia mbaya. Sasa polisi watakuwa pale wakichunga mali ya watu, wakichunga wananchi wale, ikiwa kuna mtu alikuwa na nia mbaya asiweze kumdhuru mwenzake. Kwa hivyo langu tu ni kusema kwamba wananchi wako na haki kufanya maandamano, wako na haki yani kufanya ile inaitwa self expression.
Naam.
Ni haki yao, ni right yao, ni haki yao. Kwa hivyo na polisi pia vile vile lazima wachunge na wahifadhi usalama na amani yetu.
Na umezungumza vizuri sana Bwana Nyaribo. Kesho kiongozi wa NASA Raila Odinga anatarajiwa kutoa taarifa, mwenyewe anasema atakuwa ni bonge la taarifa kwa wafuasi wake na vile vile Kenya kwa ujumla. Wengi sana wamehoji kwamba angetulia waache wafuasi wake, yeye akwende kotini. Je, mfuasi hapa amfuate Raila ama aseme mimi nilipiga kura, haya mengine ni yako? Huu ufuasi wake utakuwa umeisha akisema hivyo. Tuanze na wewe tu mwanzo.
Kwanza unajua Raila Odinga ako na haki kuhudhuria watu ambaye wanampenda ama wananchi wowote wale ambao wako na fursa ya kumsikiliza. Hakuna ubaya na sheria inakubali, na ako na haki kusema chochote kile ambacho anataka kusema. Kitu ambacho wananchi kwa jumla wanakubaliana mpaka saa hii ni kwamba aweze kunena maneno yoyote anayonena yawe kulingana na constitution yetu, yani sheria. Ikiwa Mheshimiwa Raila Odinga atatuita aseme twende barabarani, lazima ajue anasema tuende kufanya civil protest, hapana demonstration ya kuharibu mali au kupiga watu. Na hiyo imekubalika kwa sheria na nimeona serikali imekubali. Wamesema bora tujue ya kwamba mtafanya maandamano town mzima au kutoka sehemu gani kufika sehemu gani. Kwa hivyo Lolote lile ambalo atasema, nafikiri ako na haki. Na hatuwezi kusema kwamba ana ubaya akisema kesho mimi ninataka kuambia.
Njoni.
Hiyo ni haki yake, na ujue iko watu karibu 7 million, si ndio?
Wanamuunga mkono.
Ikiwa
Walimpigia kura.
lakini wao wanaamini walikuwa kama 14. Sasa hii watu 7 million hii ni watu wazima walipiga kura.
Naam.
Kumbuka wako na mafamilia yao. Kwa hivyo hapa iko watu karibu milioni hata 20 ambaye wanataka kusikiliza anawaambia nini.
Ni milioni 7 na zaidi.
Kwa hivyo Bwana Suba ako na haki.
Naam, naam.
Kwanza kabisa jambo ambalo ningetaka kuongezea ni kwamba isichukuliwe tu kwamba eti wafuasi wa wale wanaopinga matokeo ya uchaguzi ndio wanafaa watii sheria. Hata wale waliojitokeza kufanya maandamano ya kusherekea ushindi hawakufuata sheria, kwa sababu sheria inasema inafaa ujulishe kituo cha polisi kilicho karibu. Je, kati ya walijulisha saa ngapi?
Kwa hivyo hata wao hawakujulisha.
Kwanza matokeo ilitangazwa usiku, wakaanza moja kwa moja.
Wakaanza moja kwa moja.
Sasa ukitaka kusema ni wale tu walijitokeza kupinga ndio walivunja sheria, tunataka kuelezwa wale waliotokea kusherekea walifuata sheria gani?
Walipeana notisi.
Walipea notisi saa ngapi? Kwa hivyo kuna masuala ambayo yanatokea katika jamii kwa ghafla, na wananchi kama binadamu wana haki ya kureact jinsi walivyofanya. Kwa hivyo ikiwa itasemekana kwamba kuna uvunjaji wa sheria, lazima sisi wote na walinda usalama tukubaliane kwamba waliotokea kusherekea ushindi na waliotokea kupinga wote walivunja sheria, kwa sababu hakuna hata mmoja wao. Na ningetaka kama kuna afisa yoyote anayesimamia kituo chochote cha polisi ambaye yako na notisi ya kusherekea, alete hapa tuonyeshe wananchi.
Ya kusherekea
Kwa hivyo haifai tuseme kwamba ni wale tu ambao wametokea kupinga ndio wamevunja sheria. Ya pili, mimi mwenyewe nilikuwa hapa studioni maandamano yakianza Kibra, na niliweza kutazama watu walikuwa na amani hadi walipofika pale kwa ofisi ya DC. Polisi wakarusha tear gas. Ndio sasa vurumai ikaanza. Baadaye polisi wakaanza kurusha tear gas kwa waandishi wa habari. Je, waandishi hao walikuwa wanaandamana? Je, washiriki wa SDA kule Mathare walikuwa wanafanya maandamano katika kanisa? Je, ule msichana aliyeuliwa katika gorofa akicheza alikuwa anafanya maandamano? Kwa hivyo polisi wanaposema waliokufa ama waliouawa na polisi ni wahalifu, ule msichana wa miezi 6 kule Kisumu alikuwa anafanya maandamano kwa mkono ya mamake ikiwa amebebwa?
Ni wahalifu kule Kisumu.
Walikuwa wanafanya maandamano kwa nyumba yao? Watu, polisi kuvunja nyumba, kutoa watu kwa nguvu, hiyo ni kutovunja sheria. Kwa hivyo tunavyosema ni kwamba polisi, na nikijibu swali ambayo umeuliza kwa watazamaji, ni kwamba polisi walitumia nguvu kupita kiasi, kwa sababu kuna sheria, na huyu ni wakili atakuelezea utaratibu wa kutumia nguvu polisi na polisi wakiwa kazini.
Naam.
Kuna ile kusema tunaomba mtawanyike,
Wakatae
wakatae, na ile nguvu ambayo itatumika italingana na ile hali ambavyo inavyotokea. Kwa hivyo katika hali hii tangu matangazo ya kura ya urais kutangazwa, polisi, ninataka kusema na nirudie kwamba polisi wametumia nguvu ambayo haikuwa inafaa, kwa sababu watu ambao wako kanisani, jana ilikuwa Saturday, tunajua kwamba wafuasi wote wa SDA wanaenda kanisani Saturday.
ya urais.
Wale waliorushiwa tear gas katika kanisa walikuwa wanafanya maandamano, walikuwa wahalifu.
Na kupata Churchill. Maswali magumu kweli, na natumai yatajibiwa.
Yes. Kwa hivyo lazima sisi pia waandishi wa habari, wewe ukiwa mmoja wao, uulize maswali magumu hayo.
Naam.
Je, ukisema waliouliwa ni wahalifu, ule msichana wa miezi 6, ule msichana aliyekuwa anacheza gorofani kule Mathare alikuwa mhalifu?
Santa.
Ni maswali ambayo lazima tuulize, kwa sababu hiyo ndio inatakiwa na waandishi wote wa habari na vituo vyote vya kusambaza habari.
Swali jingine ambalo kuuliza. Santa sana. Swali jingine, je, wafuasi wanatumiwa vibaya? Nyaribo.
Unajua nchi yetu iko na umri ya vijana ambao bado ni wachanga tuseme, alafu hawana kazi.
Hiyo ni one aspect. Na vijana hawa ukipata hawana kazi kwa mtaa, utapata vijana kama 10 wameketi tu, sasa hawana kitu wanafanya. Hawa ndio naweza sema saa zingine wanasiasa huwa wanawatumia wao kueneza siasa zao. Iko hiyo possibility. Lakini wakati huu kura imepigwa, kuna hisia mbalimbali. Kuna hisia za wale ambao, kuna wale ambao wamekasirika kweli na kuna wale ambao wamefurahi. Sasa hapa huwezi kusema ya kwamba ni mwanasiasa fulani ama fulani anafanya nini, anawatumia.
Wanawatumia vibaya.
Ukiona siku ya kwanza wakati ya Friday kura ilipotangazwa, tuliona viongozi wa upinzani wakitokea runinga wakisema kaa mbali na shida, yani stay away from harm. Mheshimiwa Orengo alisema, Mheshimiwa Muthama na Mheshimiwa Kalonzo vile vile akaandika akasema msikubali kurusha mawe wakati huu tafadhali, eti kwa sababu ya mwanasiasa.
Naam.
Mheshimiwa Raila Odinga hakuongea wakati huo, alikuwa bado yeye anafikiria, anawaza maneno yake. Sasa huwezi sema ya kwamba wanasiasa walikuja wakasema watumie hawa vijana. Vijana wenyewe labda kwa zile hisia za wakati huo wa hasira wanaweza kuwa wameenda barabarani wakachoma tairi, alafu polisi nao wakaingililia wakarusha tear gas. Kwa hivyo hiyo mimi siwezi kusema siwezi kuona ya kwamba wafuasi wakati huo kuanzia Friday mpaka hivi jana eti walitumiwa na wanasiasa.
Wafuasi wajilaumu wenyewe. Naam. Vibaya na wanasiasa. Churchill, wametumiwa vibaya?
Kwanza, je, wametumiwa? Unajua swali lako liko na sehemu mbili.
Naam.
Kwanza, walitumiwa?
Ndo swali hilo.
Ndio swali.
Ehe.
Mimi nitasema hivi.
Naam.
Wananchi wa Kenya ni watu ambao wamerevuka kiasi cha kwamba wanajua sahile, wanajua wakati wanahisi kwamba haki zao zimekeukwa ama wamechengwa kwa njia moja au nyingine. Tulipokuwa wanafunzi katika vyuo vikuu, mara nyingi wanafunzi wanapogoma tunaanza kutafuta wale ambao waliwachochea. Hiyo ni matusi kwa akili ya wanafunzi, kwa sababu unajaribu kumaanisha kwamba wale vijana ambao walitokea kufanya maandamano hawana akili, hawana uwezo wa kufikiria kwamba ni wakati wangu wa kujieleza kwamba unyama umetendeka.
Hawatumii akili. Naam.
Kwa hivyo hatuwezi kwangu vijana hao kwanza hawakutumiwa. Wao wenyewe waliamua kwa hiari yao, kwa sababu wanavyoeleza mwenzangu hapa ni kwamba viongozi wote wa upinzani waliwasihi vijana wajiepushe na ghasia yoyote.
Santa.
Hata Raila alipozungumza akasema stay calm. We urge our supporters, kwa lugha ya Kimombo alisema hivyo, to stay calm. Je, bado unaweza uliza kama walitumiwa? Na bado wakajitokeza. Je, waliotokea kusherekea walitumiwa?
Naam.
Kwa sababu tunavyouliza kama walitumiwa,
Churchill, ni semi ambazo ziko katika mitandao, wengine wakisema kwamba wanasiasa ndo wanatumia vijana vibaya, wanatumia wafuasi wao vibaya. Ziko katika mitandao kila pahali, kutoka mirengo tofauti ya siasa.
zote ndio.
Kwa hivyo, je, wanaosema kama hivyo ni kweli wametumiwa vibaya?
Hawakutumiwa kwanza na hawakutumiwa vibaya.
Ehe.
Kwa hivyo hawakutumiwa, ni wananchi wenyewe ambao wanaelewa haki zao, walijitokeza kujieleza hisia zao.
Naam. Ehe. Nyaribo. Naam. Naam.
Kuna wale walieleza hisia zao kwa kufurahia, kuna wale walieleza hisia zao kwa kupinga. Kwa hivyo hatuwezi sema wale waliotokea kupinga ndio walitumiwa na wale walitokea kusherekea hawakutumiwa.
Swali waniregesha alikuwa labda uchangie. Nyaribo ametoa hoja nzuri sana kwamba iwapo kuna afisa yoyote wa polisi kituo chochote atuambie kama ana notisi ya wanaosherehekea. Je, ni kweli pia wale kama kunaye alivunja sheria pia walivunja kwa kusherehekea bila kutoa notisi? Ni wakili wewe?
Walivunja sheria.
Siwezi kujua kwa sababu hatujauliza station yoyote iko iweze kutuhakikishia ikiwa wamepata notisi, lakini sheria inasema ya kwamba watu waweze kumweleza yule mkuu wa station ile ambayo iko karibu na pahali ambapo mtafanya maandamano. Lakini angalia, wakati mheshimiwa president matangazo yake ilitoka, niliona akipita nafikiri ni Thika Road akisalimia watu, sijui ama ni hapa Lang'ata Road.
Alipita barabara ya Thika.
So unajua sasa hivi ni vigumu sasa. Utataka kusema ya kwamba wale wananchi wangekuja waende kwa Muthaiga police station waseme tunataka kusimama kwa barabara?
Watoe notisi kabla ya kwenda.
Hapana. Nafikiri bila kukua ile tunaita academic, yani kusisitiza tu sheria vile inavyosema, cha muhimu ni hii.
Naam.
Ikiwa unataka kufanya maandamano, ukweli ni kwamba unaweza kufanya kitu inaitwa notice kwa polisi. Na wanasiasa ni wajanja. Tuseme ukweli.
Tukubaliane.
Nikitaka mwanasiasa akitaka kuongea na vijana wa Mukuru kwa Njenga kwa mfano, yeye ni simu tu anaambia yule
Mshirikishi, coordinator.
ward, ule MCA labda ambaye wanaongea na wale admins wale wanakuja mara moja bila hata kuwa eti ameenda pale.
Nataka vijana 100. Naam.
Wacha nikuulize, Raila alipoenda Kibera na Mathare jana, Jumamosi hatukujua ataenda.
Ni kweli.
Message ilipita tu usiku na angalia ile halaiki ya watu ili. So kwa hivyo
Ilikuwa kubwa sana.
siwezi kumlaumu mwanasiasa kwa hilo swali lako wala kumuachilia completely. Anaweza kuwa ya anatumia. Na ujue ya kwamba vijana ndio military ya hawa wanasiasa. Iwe ni president, iwe ni vice president, iwe ni Raila Odinga, wote wanafurahi sana. Ukiona ile excitement president wetu alikuwa nayo wakati anafanya ile kampeni ya mwisho Nakuru, itakwambia kwamba wanafurahi wakiona wale vijana wako pale.
Kwa hivyo naam.
Kwa hivyo huwezi kusema ni wakati gani wanatumiwa vijana. Wale vijana wenyewe wanakubali sana kukaa pale kupata pesa ama kukubali tu kuona kiongozi wao. Kwa hivyo ni vigumu kusema, labda uulize tu, je, jana vijana walitumiwa ama hawakutumiwa?
Jana.
Lakini wanasiasa ni haki yao kuhudhuria watu na wakati mwingi ni haki yao kuongea through hawa vijana.
Kwa hivyo washikwe wote sasa hivi waanze kushtakiwa, waliosherekea na waliopinga.
Kama position yangu ni hivi.
Naam.
Kwa sasa hivi wale ambao wameumia sana ni wale walitokea kupinga.
Naam.
Hatujaona polisi hata kilaumu wale ambao walianguka kutoka kwa gari wakisherekea kule Nyeri, wale ambao walikanyagwa kuna gari kule Mai Mahiu. Kuna ule alitolewa kwa picha Elburgon akiruka juu ya moto. Ni hatari kwa maisha yake, na ndio sababu sheria inasema kwamba kabla hujafanya maandamano kama hayo, aidha ya kusherekea ama ya kupinga, inafaa ujulishe kituo kilichoko karibu na wewe 24 hours kabla ya maandamano kuanza.
Naam.
Tunavyojua ni kwamba hakuna mtu alijua matangazo ya matokeo ya kura ya rais yatakuja saa ngapi ndiye aweze kuwasilisha ombi katika kituo.
Naam.
Kwa hivyo wote walivunja sheria. Kile ninachosema hapa ni hivi, ikiwa wale ambao wanatokea kupinga wanadaiwa kwamba wamevunja sheria, je, wale ambao wanatokea kusherekea walifuata sheria gani?
Asante sana. Misimamo mikali hiyo na mizuri, labda ya kuchangamsha ubongo.
Ndio tusiwe tunatumia sheria upande moja kwa kuegemea upande moja na kushtaki wale ambao walikuwa wanafurahia tu haki yao ya kikatiba.
Haki. Naam. Naam.
Kwa hivyo tunataka kuona sheria ikitumiwa kwa njia iliyo sawa kwa wote, upande wote.
Kama msumeno ukate mbele na nyuma.
Kama yeye ndio
Asante sana. Swala jingine, Nyaribo, naam.
Lofty, kabla tafadhali tumalizie tu hilo jambo, tuelewane.
Tulifunge mwanzo.
President wa nchi Mheshimiwa Raila Odinga na Minister ya Security na nimesikia Bwana Owino spokesman wamekuwa hapa wote.
Naam.
Owino alikuwa hapa lakini wamekuwa kwenye vyombo vya habari na wamesema hivi, jina la kimombo wanatumia ni restraint, yani jizuie, na wanaambia mapolisi jizuie, musiue watu.
Wamekuwa kwenye vyombo vya habari.
Jamani, jaribu kuwa binadamu. Wakati huu kuna wale wanasherekea vile amesema wakifurahi, na kuna wale wanadhiki. Hakuna haja wakati huu kwanza kurusharusha tear gas vile amesema kwa kanisa. By the way, iko watu wamecomplain, minister ni strong Adventist ya Mkristo ya SDA na tear gas imerushwa kwa kanisa. Huku watu wanalia wanasema kwa nini minister? You see, wanamblame, lakini yeye alikuwa kwake nyumbani, hata hajakuwa pale kwa tear gas. Kwa hivyo polisi wajizuie 100%.
Wanamblame kidini.
Wacha watu, hii ni muda tu, wacha watu wale wanadhiki wana haki wao, wanafurahi sana. So hakuna haja tusikie eti mtoto wa miaka 9 amekufa, mtoto wa miezi 6 amepigwa rungu.
Wana haki pia.
akicheza hata yuko alikuwa mbali sana.
So hiyo ni kwa maoni ya kila mtu, hiyo ni mbaya sana.
Na kwa nini wanalaumu waziri?
Tukimalizia kuna swala la haki na amani. Wengine wanasema amani haiwezi kupatikana bila haki. Maoni yenu ya mwisho kwa hilo tukimalizia. Tuanze na Nyaribo.
Ni jukumu la kila Mkenya kudumisha amani, hiyo ni ukweli.
Na ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kuna haki kwa mambo yoyote ambayo serikali inafanya. Kuanzia kura, ugawaji wa kazi, kwa maneno ya tenders ya serikali na biashara, yote lazima ifanywe kwa njia ya haki. Yaani uhakikishe ya kwamba nchi iko na uso ya serikali, iko na uso ya nchi.
Naam.
Kwa hivyo amani mzuri ni ile itakuja kweli kama kuna haki.
Asante sana.
La mwisho ni kwamba tunahitaji amani kufurahia haki zetu.
Sekunde 30. Ni ipi inakuja kwanza?
Lakini ukiukaji wa haki itakosa kupatikana kwa amani ya kudumu. Kwa sababu zote ni kama upande zote
Za shilingi.
za shilingi.
Kote kuna umuhimu.
Kote kuna umuhimu. Tunahitaji amani kufurahia haki zetu.
Na tunahitaji haki.
Lakini ukosefu wa haki itafanya tukose kupata amani ya kudumu. Sijui kama ni tongue twister lakini
Asante sana. Tushakuelewa, vyote ni muhimu. Bila shaka mjadala pevu huu kuhusiana na masuala ya wafuasi, wanasiasa, haki na amani. Nitasoma tu tweet moja kutoka kwa Peter Ambuka. Anasema jameni, huyo bwana Suba kidogo hapo namkosoa kwa sababu nimekuwekea picha Lofty, hao waandamanaji wameshika magongo. Je, ni waandamanaji wa amani? Mbona uibie mwenzako alafu kujifanya unaandamana? Huyu ni Kathurima Moses. Asante sana. Ilikuwa swali ni je, unahisi kwamba vyombo ama asasi zote za usalama zikisema kwamba hazikutumia nguvu kupita kiasi zilikuwa sawa? Bila shaka ni Suba Churchill wa kutoka Kura Yangu Sauti Yangu mshirikishi, pamoja na Ismail Nyaribo ambaye ni wakili, tukichambua masuala haya. Asante sana, mie ni wako Lofty Matambo, nimefurahi sana kuwa nawe kwa saa nzima kutoka Thenashara hadi sasa. Inasalia dakika 5 ifike saa 1. Namuona Mashirima Kapombe anaguswaguswa pale ili awe nadhifu, akiingia akuletee taarifa kwa njia mufti kabisa. Endelea kutazama KTN News.